E bwana, kama ulikuwa huna habari basi nakupa habari ya kwamba Samsung wameachia simu nyingine mpya, na hii ni Samsung Galaxy Z Trifold. Z Trifold hii ni Samsung Galaxy Z Fold 7 ambayo imechangamka. Kwa nini nasema hivyo? Karibu sana na unisikilize. Mimi ni yule mshikaji wako ambaye nakuambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yangu tunasema Tech in Swahili. Mimi mwenyewe naitwa Snashtz. Tuanze kwanza na unboxing. Ukifanikiwa kushika box la Samsung Galaxy Z Trifold, ni box ambalo ni kubwa sana, lakini ndani kuna vitu vingi. Kwanza kuna USB-C kwa ajili ya kuchajia, lakini pia kuna toolpin kwa ajili ya kutolea ile sehemu ya line, na unakuta chaji ya watts 45 ambayo hii ni fast charge, na unakuta na simu yenyewe. Simu pia ukiangalia katika upande wa design sasa, hiyo simu pia ina kioo ambacho ni Gorilla Glass, na kama utafanikiwa kuifunika, ukiwa umeifunika kabisa ikiwa ni simu ya kawaida, ina ukubwa wa inchi 6.5 display, na kama utafanikiwa ku unfold, kuifungua kabisa, basi unapata kioo chenye ukubwa wa inchi 10, which ni kitu kizuri sana, na ina kamera tatu, na hizi ni kamera ambazo zipo katika Galaxy Z Fold 7, ambapo ipo ultra wide yenye megapixels 12, alafu iko wide yenye megapixels 200, alafu iko depth lens, no, iko telephoto. So depth, hamna depth, kuna telephoto ambayo hii ina megapixels 10 ambayo ni 3 times zoom, ina zoom mara tatu zaidi. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Alafu maana kingine ambacho kipo bwana, hii ni simu ambayo katika upande wa unene sasa, ukiwa umeifungua kabisa, yani umeifungua kabisa, umepata ile display yenye ukubwa wa inchi 10, unene wake unakuwa ni milimita 3.9, na kama ukiwa umeifunika ikiwa kama ni simu ya kawaida ina ujazo wa mililita 12.9. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Katika upande wa hardware na nini ambacho kipo ndani sasa, ni simu ambayo ina chip ambayo ni Snapdragon 8 Elite, lakini pia ina RAM ya GB 16, storage 512. Elite si simu ya kwanza kuwa na Elite, lakini ni moja kati ya chip ambayo kama unacheza games, ni mtu ambaye unajaribu kuenjoy vile vitu ambavyo ni vigumu, utaenjoy sana kwa hii chip. Na ni simu ambayo inakuruhusu kufanya multitask nyingi sana kwa sababu ya kioo chake, lakini pia kwa jinsi ambavyo imetengenezwa. Japo Galaxy Z Trifold inafanana sana na Z Fold 7, lakini katika upande wa betri Z Fold 7 imeachwa mbali sana. Z Fold 7 ina betri yenye miliamp hour 4400, lakini Galaxy Z Trifold ina betri yenye miliamp hour 5600. Woo! Hii ni kubwa sana. Na nini ambacho mimi binafsi kimenivutia katika hii simu? Of course simu ina vitu vingi vizuri. Lakini kikubwa ambacho mimi binafsi kimenivutia sana katika hii simu bwana, kwanza ni katika upande wa kamera, kwa maana ya kwamba zile kamera za self camera zote zina megapixels 10. Yaani haijalishi utakuwa umeifunua ama umeifunika, unakuta megapixels 10. Iko ni cha kwanza. Lakini kingine ambacho kimenivutia ni multitask, kukupa uwezo wa kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Lakini kingine unaipata ikiwa na tablet mode. Unajua ile Z Fold 7 ukiwa umeifunua, haijalishi utaiweka position gani, screen inakuwa ya kawaida. Lakini hii kama utaiweka vertical, unajikuta kabisa unapata ile texture ya kuwa na tablet katika mkono wako. Kwa hiyo unapata bado simu, unapata tablet, lakini pia unapata screen kubwa kwa wakati mmoja. Lakini pia dual monitor unaweza ukaitumia hivyo, kwa maana ya kwamba hiki ni kitu ambacho hata katika tablet za Samsung ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekana, lakini katika hii simu kinawezekana. Una laptop yako, unataka hii simu kuitumia kama display ya pembeni, unaweza ukaitumia. Just imagine unakuwa na display fulani ambayo ni portable, unaweza ukaitoa muda wowote ule ukaweka mfukoni na ukaendelea. Sasa mimi binafsi naweza nikasema kwamba si simu ya kwanza kuwa ambayo ni trifold, kwamba si simu ya kwanza ambayo ni triple kufunuka. Huawei wana ya kwao pia, hata Tecno pia walikuja na ya kwao ambayo ni triple. Sasa kwa mfano kama Huawei yenyewe inakupa option ya kutumia screen moja, screen mbili ama tatu. Kwenye Samsung hapa hapana, ni screen moja ama screen zote tatu, kwa jinsi ambavyo inafunuka, lakini sio kitu kibaya sana. Mimi binafsi nimeipenda. Unaweza kuweka comment yako hapo chini ukaniambia, je, wewe unafikiria kitu gani kuhusiana na hii simu? Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili.